Bana, mchezo unaofuata ni dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka pale Botswana, eh?
Ya Botswana.
Yeah, mchezo huu utakuwaje kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Bwana, kwanza ngoja niwape historia kidogo. Unajua mimi nimesoma sana East. Bwana, Jwaneng, wanapoongelea Jwaneng ndio timu yenye ulinzi mkali zaidi. Inatoka kwenye maskani ya Jwaneng, ni kilomita 60 kutoka kwa jiji la Gaborone, mashariki kaskazini mwa jiji la Gaborone. Hapo kwenye maskani ya Jwaneng ndio eneo lenye ulinzi zaidi kuliko maeneo yote yanayolindwa zaidi, kwa sababu ndio eneo linalotoka rubi yenye bei ghali zaidi kuwahi kutokea katika huu ulimwengu. Kwa hiyo ndipo maskani ya Jwaneng Galaxy, ndiko inatoka hiyo timu ambayo tunaenda kucheza nayo tarehe 2 hapo. Mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini Simba kupitia ugumu huo huo tunaenda kufuzu. Kitu kingine ambacho kinatuingia kichwa na kituumiza kichwa, maneno ya wapinzani wetu yanatumiza vichwa mno. Kwa baada ya kufuzu, yani imekuwa yani inaonekana sisi hatuchezi mpira, inaonekana sisi hatuna golikipa bora.
Mara baada ya kufuzu wao. Na ni kama wana Simba wamenyong'onyea fulani hivi.
Tumenyong'onyea kwa sababu wao, unajua Yanga ndio maana tupendage yashinde. Yanga unajua ni watu, timu watu wenye maneno sana. Yani maneno mno. Kwa hiyo wakishinda wao wanaona kwamba wamefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hicho kitu sisi kimeshatuingia kichwani. Mechi hiyo lazima hata wachezaji wenyewe lazima wapambane kwa jasho na damu, kwa sababu najua wameiona kule, wameona matusi ambayo yako mitandaoni wanatukana wana Yanga. Kwa hiyo lazima tupambane sana kwenda kwenye ile nchi ya ahadi. Kwa hiyo mechi hiyo ya tarehe 2 hapo Kangwale itakuwa ni kivumbi na jasho, na ardhi itachimbika hapo Benjamin Mkapa. Hawa Jwaneng walishawahi kututoaga 2018, 2017. Mechi ilikuwa ni ngumu sana, tulikuwa tumeshahakikisha kufuzu kwa sababu baada ya kushinda magoli mawili kule Botswana, walivyokuja hapa tulianza kushinda goli moja kutoka kwa Radi Boalia. Baadaye wakaja Shalobalo mmoja anaitwa Wendre alipiga goli 2. Kabla yule Bisho namba 2 akuja kufunga goli la mwisho, akaweka bukta mlegezo. Kangwale tuliumia sana wana Simba, tuliumia mno. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu anasema kisasi ni haki. Kwanza ni mechi ya kisasi, kwanza ni mechi ambayo imebeba matumaini 90% ya wanamsimbazi kutupeleka katika ile nchi ya ahadi. Ni mechi ambayo watani zetu wanatamani anguko letu ili kusudi wapate sehemu pa kutuchekea. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu itakuwa ni vita, itakuwa war in da.
Huoni kama historia inaweza kujirudia?
Hapana, kwanza mechi itakuwa ni na pressure sana, lakini wachezaji kuna vitu ambavyo vimewaingia sana kichwani. Mechi hiyo tunaenda kuwin sana, tutafanya unyanyasaji mno. Kama Oloya mechi ya maamuzi ya mwisho tulimpiga goli 7, Kakangwale kutoka kuna goli zaidi ya 7 siku hiyo, nakuhakikishia.
Goli 7.
Kama Jwaneng kama Oloya tulimfanyia udhalilishaji kama ule hapo. Oloya kwake nakumbuka tulishinda, si walitufunga. Alivyokuja hapa Benjamin,
Tushakipiga goli 7.
bwana ataona kila rangi. Jwaneng, kwanza Jwaneng tuna kisasi naye, atakuja kuona kila rangi. Sasa hivi Simba atokea benchi kaishike, kuna maeneo mengi imeimarika. Umeona hatujaruhusu goli sasa hivi katika mechi 6 nadhani. Tumecheza katika mechi 6, nadhani tumeruhusu goli moja, nadhani ile 1-1 ya Azam. Tumeenda kucheza na JKT Tanzania tumeshinda goli 1, tumecheza na Geita tumeshinda, tukaja na Tabora tukashinda goli 4. Mechi ambayo nadhani tumeruhusu ni mechi ya Azam ile ya 1-1. Imeenda kwa Seke Momosa huko bila bila. Kwa hiyo nadhani kocha ameshalifanyia marekebisho lile eneo la ulinzi. Unajua eneo la Simba lilikuwa kwenye ulinzi ni changamoto zaidi. Pia kuna changamoto nyingine kwenye eneo la kutengeneza nafasi. Yaani hilo ndo shida sana. Kama kocha hatolikumbuka hilo eneo, ni eneo muhimu sana kwenye mechi zetu za kimataifa, kwa sababu umeona nafasi ambazo tunatengeneza Simba, tunapata nafasi chache pia tunashindwa kuzitumia. Of course kwa nafasi ambazo Simba alizitengeneza juzi dhidi ya ASEC Mimosas ni nafasi chache, kama wangeweza kuzitumia of course ingekuwa win-win situation, lakini sasa hivi haiwezi kuwa win-win situation kwa sababu nafasi tulizozipata karibia nafasi 98% au 97 hatujaweza kuzitumia kwa goli. Kwa hiyo Simba inatakiwa mechi hapa watengeneze nafasi nyingi sana kuweza kuzitumia. Pia Saido lazima ajitafakari. Ni muda sasa umefika wa kocha Benchika kumwamini Louis Miquissone. Unajua ukimwangalia Saido nasema hatakuwa hana la kujifunza. Kama kila mechi atakuwa anaanza yeye, atajiamini kwamba kwa 100% niko sahihi. Ili kusudi kocha aoneshe kwamba hayuko sahihi kwa 80%, inatakiwa kuna mechi amkalishe bench. Kuna watoto sasa hivi pale ambao wako vizuri sana, wakina Ladha Chasambi, wakina Karabaka. Ni muda sasa wa kuamini vijana waje watufanyie kitu cha tofauti zaidi. Mimi kwa upande wangu tunaenda kufuzu kwa kishindo. Tukiachana na maneno ya ndugu zetu hawa yametuingia kichwani, pia lazima tupambane, tuoneshe utofauti wetu, lazima tuoneshe ile klasi yetu ni kubwa Kwa kiasi gani kwenye mashindano sisi robo finali imekuwa so issue ya kuiongelea. Simba walau tufike nusu. Sasa hivi Yanga wanatamani sana anguko letu ili kusudi wapate pa kutusemea. Kwanza wao ni issue ya kwanza. Tangu mimi sijazaliwa Yanga ndo aliingia makundi. Sasa hivi nimezaliwa, nimekuwa naionaga tu Simba inaenda inaenda inaishia robo. Sasa hivi Yanga ameingia huku naye anatamani kufika. Kama na Yanga nawaona mbali, kama wakijizatiti vizuri, mdogo mdogo hivi Yanga tunaweza tukakuta wako finali. Hivi hivi pole pole hivi hivi Yanga tunaweza tukakuta finali. Mpira ni mchezo wa wazi, mpira unachezwa unaonekana. Kuna vitu ukiachana na usimba na uyanga, kama watu wa michezo lazima tunyoshe maelezo kaka Ngwale, lazima tunyoshe maelezo. Sasa hivi Yanga naweza nikasema wamejipata, wanacheza mpira mzuri, mpira unaonekana, wana namna ya ushambuliaji. Kuna hali ya mchezaji mmoja mmoja anakuwa anautaka mchezo hasa wa kimataifa, na pia na wao wanajua kwamba huku ndio soko la wachezaji, huku ndo Fiston Mayele alinunuliwa, huku na wachezaji wote ambao wana mafanikio walionekana kupitia klabu bingwa wala sio ligi. Yanga wako vizuri sana, lazima kwenye form pia tuwaweke. Wana mechi nzuri sana hasa kwenye dakika 90. Umeangalia mechi ya jana ile, ni timu ambayo unaona kabisa inapambana mwanzo mwisho. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, cha kwanza lazima niwape hongera. Kuto kuwapa Yanga hongera ni kukosea mpira heshima. Japokuwa kuna wakati najiuliza haya mafanikio ya Yanga mbona ni kwa muda mfupi sana afu wanafanya vizuri. Ingekuwa kule kwetu kijijini mtu yote ambaye anaonekana kufanya kitu kizuri kwa muda mchache wanasema ni Freemason. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kujiuliza kwamba hivi hawa Yanga ndio Freemason wenyewe au wamejiunga Freemason, lakini ukiangalia Yanga wamewekeza vizuri. Ili kusudi uwe na kesho bora lazima uanze na leo. Leo kwanza ili kusudi unaenda ngazi kwa ngazi. Tumeangalia Yanga hata shirikisho, timu ambayo ilikuwa inapambana ikaweza kufikia mpaka finali. Tuliwabeza sana Yanga. Kuna wakati mimi mwenyewe nilishai kuwakatia sana Yanga tamaa. Niliona siwaoni kwenda kwenye nchi ya ahadi, lakini Yanga wakanijibu kwa vitendo kwamba maneno aongea, lakini vitendo ndo vinaongea ukweli zaidi kuliko maneno. Mimi kwa upande wangu nawapongeza Yanga, natamani kuziona walau Simba na Yanga mwaka huu tukakutana walau hata nusu finali au kwenda finali pia. Mimi kwa upande wangu nawaombea.
Bana, ile Pacome Day tunaweza kuiona kitu kama hichi kwa upande wa Simba.
Hapana, Simba sisi kwenye mechi ile ya mwisho tutakuwa tuna tamasha la urembo, maana Pacome Day ni tamasha la urembo. Simba labda tutakuwa tuna war in Dar. Mimi naiona vita nyingine ndani ya Dar es Salaam, vita ya pointi 3, kwa sababu ile mechi inabadilisha shape kutoka makundi kuwa kwenye mtoano. Simba kama tuta lose kwa namna yoyote, tunakuwa tumeaga haya mashindano. Kwa hiyo ile itakuwa sio ya urembo, ila itakuwa war in Dar. Vita ina tabia ya kuisha. Simba tutaonesha wanajeshi wetu siku hiyo, usipotee. Naam.
Unaona Simba akishinda goli ngapi kwenye mchezo unaofuata?
E bwana, tunaweza kushinda goli, inaweza kaa kama Olo yale. Goli 7, goli 7 au 6. Yani tutakuwa, yani ni mechi ambayo hatuna cha kupoteza. Ni mechi yetu ambayo ni ya mwisho, naweza nikasema hivyo. Mechi ya mwisho tunacheza nyumbani, sehemu ambako kuna mashabiki wetu, sehemu ambayo kuna mioyo ilikolala ya wapenzi, mioyo ya wachambuzi wengi ambao wanaiongelea Simba vibaya na vizuri. Wengi wanayanga na wao pia wanatamani kuona Simba ikienda kwenye nchi ya ahadi. Kwa mimi kwa upande wangu tutaenda kushinda kwa kishindo kwa Ngwale inshallah.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.